Ah, msiba.
Msiba upi tena?
Yaani tuna msiba juu ya msiba na msiba.
Lakini leo nyewe mmedraw. Mtani kafungwa, nyewe mmedraw.
Unajua dada, shida sio kudraw. Unajua katika maisha lazima uangalie mbele. Ushanielewa? Lazima uone future. Hata wewe mwenyewe mwenendo wa maisha yako kama uelewi, unajua kabisa mimi kuna sehemu siwezi kutoboa. Ushanielewa? Shida ya Simba sasa hivi wachezaji hawana fitness kabisa. Fitness hamna. Ushanielewa? Kwa sababu ukiangalia mpira ambao umechezwa leo, wale watu ambao wanawezekana kabisa. Yaani tuna uwezo wa kuwafunga goli zozote. Lakini timu haina fitness. Wachezaji wale lakini tumekuwa hovyo. Hatuna furaha, tumeambiwa tuje na hasira. Tukionyesha hasira zetu tutabaki humu ndani.
Nini kifanyike?
Awekwe kocha ambaye ana mapenzi na kazi yake. Ushanielewa? Ana mapenzi na nini? Kazi yake. Yaani siku zozote, yani siku yoyote mtu ukiwa una mapenzi na kitu ambacho unachokifanya lazima kisonge mbele. Ama kocha wa viungo, tokea ameondoka yule Mwarabu Simba tuna struggle mno. Wachezaji yani wamechoka. Yani wamechoka, unaweza kusema sijui hata wamefungwa na nini. Unaweza kusema akiingia fulani basi itakuwa uweni, lakini hamna kitu. Unanielewa? Yaani viongozi wakae, wamchukue mtu kazi, watuletee. Ushanielewa? Wachezaji ni wazuri, timu ni mzuri, fitness hamna. Dada, kama hauna fitness, huwezi kwenda kokote. Lipigwa bomu tu mpaka pale wote boy. Ushanielewa? Lakini kama mtu ana mazoezi unaweza kukimbia hata dakika 45. Dakika 45 kwa kukimbia unaweza kumfika wapi?
Wachezaji wenu wanashindwa kupambana kutokana
Hawana mazoezi. Fitness hamna. Sasa wewe ukila, umekula, unaingia uwanjani, unacheza dakika 45, dakika 90 unaenda kupumzika. Fitness unaitolea wapi? Ni viongozi hawajitambui pia. Kwa sababu huwezi ukafukuza kitu ambacho huna mbadala nacho.
Kwa hiyo viongozi walifukuza kocha.
Walifukuza benchi zima kipindi kile. Ushanielewa? Bila kutathmini kwamba shida ni nini. Ushanielewa? Tokea limefukuzwa lile benchi, yule kocha wa viungo kaondoka, mpaka leo Simba tuna struggle kwenye masuala ya fitness, yani hatupo. Wanaitwa makocha wanakula mishahara ya bure tu. Kama ameshindwa, tunaweza sisi kuwafundisha hata hao wachezaji. Kuwa train wachezaji ni kitu simple kabisa yani. Na wakawa na fitness mzuri kabisa hao.
Kwa hiyo kumleta kocha mpya sio dawa, umemaanisha?
Yaani kumleta kocha mpya sio dawa pia. Ushanielewa? Kocha wa viungo ndio mali kwanza. Ushanielewa? Kwa sababu fitness ndio kila kitu. Kocha anakuja na mifumo yake. Ushanielewa? Kama wachezaji hawana fitness,
Mmekuwa mkimkataa Chama sana.
so tukimkataa, hii Simba anakuambia yoyote atakayekuja sasa hivi utamkataa. Lakini kwa mtu mwenye macho mengine ya kuona, tatizo sio wachezaji. Ushanielewa? Tatizo liko nje. Katika upande wa nini? Katika upande wa fitness. Wachezaji hawana fitness. Kama hauna fitness, huwezi kufanya chochote. Kama hauna fitness, huwezi kufanya kitu chochote. Wachezaji hawana fitness, mazoezi hakuna.
Wale wanaomlaumu Mangungu tuweke katika fungu gani?
Lazima alaumiwe. Kwa sababu gani? Kabla hujakutana na Mo juu, lazima ukutane na watu ambao wako chini yake. Ushanielewa? Mo aweze akatoka yeye, hela atoe yeye, ushanielewa? Na yeye aingie sokoni kwenda kumtafuta sijui kocha, kumtafuta mchezaji, hapana. Watu wa chini yake ndio watu ambao wanafanya nini? Wanafanya hizo kazi. Wanaenda na mshauri, bwana bosi, tumemwona mtu fulani, mtu fulani atafaa kwa namna fulani. Bosi kazi yake kutoa nini? Kutoa hela. Kwa sababu leo hii ukipewa viatu vya Mo huwezi kuvaa. Ana vitu vingi ambavyo anafanya nini? Anasimamia. Kwa mazuri lazima utamsifu Mo kwa sababu yeye ndo mtu ambaye anatoa nini? Anatoa hela. Kwa mabaya lazima uwaseme watu wa chini kwa sababu ndo watu ambao wanapewa hela ndo wanapeleka ushauri kwa Mo. Unanielewa? Lazima useme kwamba Mangungu na Try Again ndo watu ambao wanazingua. Useme hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mo kazi yake ni kutoa hela na kushauriwa tu. Hamna kitu kingine ambacho anafanya. Kwa sababu kuna ofisi ukiingia lazima ukutane na mhasibu, ukutane na meneja na kila kitu, ndo ukutane na kiongozi wa juu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi mimi nakwambia hii Simba, mimi hata hawa wachezaji naweza kuwa train fresh tu, hata bure.
Una machungu sana na timu.
Hata bure naacha kazi zangu na wafanyisha mazoezi bure.
Pole sana.
Shachoka.